Hujambo msikilizaji, anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Ningependa wakati huu kuzungumzia juu ya makosa 104 ambayo huharibu ndoa ama nyumba, au ambayo hufanya mume na mke kutengana. Makosa hayo 104 kwa mwanamume huwa ni makosa 60 na mwanamke ni 48. Nilipokuwa ninafanya utafiti wa kujua ni kitu gani kinafanya waume na wake kutengana, nilikuja kugundua makosa 104 ambayo yanasababisha ndoa kuvunjika. Na katika uchunguzi wangu ndio nilikuja kuona ya kwamba wanaume wana makosa 60 na wanawake ni makosa 48. Na makosa hayo nimeyapata kwa makabila mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Na ninajua ya kwamba makosa hayo yanaweza patikana hata kwa nchi zingine. Kwa hivyo ningependa nizungumzie juu ya makosa hayo, lakini kwa sababu ni mengi ambayo nimetaja kuwa ni 108, nitazungumzia tu jambo moja leo. Nitazungumzia kosa moja leo. Na ningependa nianze na makosa ya wanaume. Akina mama wanalalamika ya kwamba kuna makosa ambayo wangependa wanaume warekebishe. Na hebu sasa nizungumze kwa kosa la wanaume. Kosa la kwanza. Kosa la kwanza ni mwanamume anakuja nyumbani akiwa na hasira na naongea na mkewe na hasira. Kwa hivyo akina mama wanasema ya kwamba wangependa wanaume warekebishe kosa hilo. Kosa hilo la mwanamume kuja nyumbani akiongea kwa hasira. Anakuja na hasira, pengine amegombana na bosi wake, amegombana na watu ambao pengine anafanya kazi nao, na kisha anapokuja nyumbani anakuja na hasira. Lakini mimi kwa ushauri wangu ningesema ya kwamba mwanamume yeyote akija nyumbani mwake, akifika kwenye lango la mji wake, hasira aliyo nayo kuhusu mambo aliyotendewa mabaya aiache hapo nje ya mlango, kisha aingie nyumbani mwake akiwa hana hasira. Na pia ningesema juu ya mama ambaye mumewe anakuja akiwa na hasira nyumbani, ya kwamba wewe mama, ukiona mumeo amekuja na hasira nyumbani, ongea kwa upole, kwa sababu Zaburi sura ya 15 fungu la kwanza inasema ya kwamba jawabu la upole linafanya hasira kushuka, au jawabu la upole linaweza kufanya hasira kupungua. Au ikiwa mzee ameongea kwa hasira kisha na we mama uongee kwa hasira, basi utasababisha hasira yake kupanda na hatimaye itakuwa ni vita. Kwa hivyo ningesema ya kwamba mama pia anapoona mumewe amekuja na hasira, ni vizuri hata yeye mwenyewe ajiulize, je, huyu mume wangu ambaye anaongea kwa hasira, kwani kuna kosa nimemtendea? Ni vizuri achunguze kama asubuhi walipoachana, kama waligombana. Kwa sababu kama mume alitoka nyumbani kwa hasira baada ya kugombana na mkewe, basi hasira hiyo aliyopata asubuhi au jambo alilopata nyumbani asubuhi la kukosana na mke linaweza kumfanya aondoke akiwa na hasira na arudi pia akiwa na hasira. Na kwa hivyo ningesema mama, jiangalie, kama makosa ni yako, nyenyekea, omba msamaha ili kuwe na amani nyumbani. Ukweli ni ya kwamba nyumba haiwezi kujengwa na watu ambao wanaongea kwa hasira, wanaongea kwa makelele. Jambo hilo aliwezi fanya nyumba kuwa na amani. Na pia ningesema ya kwamba Biblia katika Mithali sura ya 14 fungu la 29 inasema ya kwamba asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi. Kwa hivyo ningesema ya kwamba wewe mama uwe na ufahamu, Maana ukiwa mwepesi wa hasira, mumeo yuna hasira na wewe uwe na hasira, kisa nyote muongee kwa hasira, hakika mtafanya vita na nyumba haitakuwa na amani. Kwa hivyo kusuluhisha shida ya nyumbani ni mmoja awe mtulivu. Mwenzako wewe mama, tuseme mumeo anapiga kelele kwa hasira, wewe nyamaza, ndipo hasira yake itapungua. Au hata mume, ikiwa mkeo anaongea kwa hasira, ukitaka hasira hiyo ipungue, wewe nyamaza. Maana mwenzako akiongea kwa hasira, kisha na we uongee kwa hasira, watu wawili wakiongea kwa hasira, hatimaye itakuwa ni vita nyumbani. Na kusudi la vita au vita inasababisha watu kuachana, ama vita inaweza sababisha mmoja kupigwa na kuumia. Kwa hivyo ningesema ya kwamba ili kujenga nyumba yenye amani na furaha, ningesema wewe mwanamume, hata ukikasirishwa kule nje, usije nyumbani mwako kwa hasira. Njoo kwa upole, njoo kwa upole, njoo kwa amani. Ongea na mkeo kwa amani, maana ukiongea kwa hasira basi utafanya mkeo kukosa amani, na bila amani nyumbani haiwezi kukalika. Kwa hivyo ningesema ya kwamba ili kujenga nyumba yenye amani ni vizuri kila mmoja ajifunze kuongea kwa upole, maana kuongea kwa upole kutaleta amani nyumbani. Hebu niachie hilo hapo, kisha baadaye nitakuja kuelezea kosa la pili ambalo mwanamume anatakiwa kurekebisha ili nyumba iweze kuwa na amani na furaha. Na inaamini mwanamume yote aliyenisikia, kama yeye anazoea kuongea na hasira nyumbani, ajue ya kwamba wanawake hawataki hilo. Hakuna mwanamke anapenda mumewe aongee kwa hasira. Kwa hivyo ninyi wanaume mnayeongea kwa hasira, rekebisheni hilo, maana hiyo ndiyo furaha ya wake zenu. Asante kwa kunisikiliza. Huyu ambaye amekwisha ongea nawe ni Senior Pastor Mutuma. Asante.